Inaweza kawa mimi kila siku ninavyoongea usiweze kuamini ninachosema, lakini chukua hii lesson kutoka kwa kijana Justini. Yaani kijana Justini yeye alimlea binti yake mpaka muda aliofika huu sasa. Lakini mbali na yote na yote, mi nisifike huko kwenye malizia na nini. Sasa vijana mnaanza kupata picha kwa huyu kijana Justini aliyejiua kwa kunywa sumu, kisa tu kuambiwa kwamba mtoto aliomlea kwa huu muda mfupi, hata kama ingekuwa miaka 5, mimi huwa nasemaga tu, mwanaume wewe kwenye maisha yako hauna cha kupoteza, hauna kabisa, kwa sababu mwanamke ndiye siku zote mwenye maamuzi juu ya yule mtoto atamwita babake ni nani. Sasa wewe mwanzoni ulifanya makosa, ulikuwa na huyo demu hajawa mke wako, huyo demu alikuwa chuo, au unamsomesha demu chuo. Nimewazungumza sana vijana, usihangaike kusomesha vichwa panzi chuoni. Niliongea sana sana, lakini hakuna kijana anayesikiliza. Sasa angalia kijana Justin amejiua, amechukua maisha yake mwenyewe kwenye mikono yake, eti kisa ameambiwa mtoto aliomlea si wa kwake, na yule demu mwenyewe amwambie jamaa, sikutaki. Sasa wewe wanaume, acheni ufala wa kulea mtoto wa mtu akiwa chuo, sio mke wako, sio takataka gani. Hata kama ingekuwa ni mke wako, she is not there kwa ajili ya wewe kuprovide for her all the time. Yeye yuko pale ni kwa ajili ya companionship, yuko pale kwa ajili ya na yeye kukusupport wewe ufike hatua ambayo unataka kuenda ama hatua mlopanga kama wapenzi katika mahusiano mlioyajenga. Sasa nyinyi mmeanza kujenga mahusiano alafu huku chini msingi haueleweki. Yaani demu yuko chuo anakula maisha, anatembea na wanaume huko, alafu wewe unaamini kwamba wewe ndo utakuja kumuoa. Acha huo ufala. Mwanaume, acha kusomesha msichana chuo, acha kusomesha kichwa cha nyoka chuoni. Yaani ninashangaa watu ambao wanaendelea ama vijana ambao ni mafala, mara nyingi hawasikilizi advice kama hizi. Usichukue maisha yako kwa ajili ya fala mwingine. You are not here kwa ajili ya mwingine. Wewe uko hapa kwenye haya maisha kuwa selfish. Umewahi kuona mpapai anaenda kwa jirani mpapai mwenzake kwamba aisee, mimi paipai zangu ziko hivi? We are in this world alone. Sasa mimi nashangaa kijana Justin na akili yake yote. Sasa hii ni funzo kwa wale vijana wengine ambao you do a lot kwa ajili ya hao wajinga ambao mnawapa maisha. Oh, mimi demu wangu uko chuo anataka hiki. Oh, mimi demu wangu aisee nataka nimtumie nauli. Wewe ni fala. Since then yeye ameshawahi kuwekeza kwenye maisha yako? Amewahi kuwekeza huyo demu kwenye maisha yako lini? Usiwe kama kijana Justin na wengine wengi ambao wanajiua na visa vingi. So kijana, usichukue maisha yako, hii dunia inakuhitaji kuliko wewe unavyofikiri. Acheni huu ufala ambao unaendelea kwenye hii dunia, eti oh, mimi yule msichana Mungu ameniletea. Hakuna aliyokuletea kwenye dunia mtu. Ndio ujinga huo mmejiaza mpaka leo mnaendelea kupigika. Acheni ufala.